Naam, karibu tena mtazamaji, tuendelee na vidokezo ambapo kamati ya kitaifa inayosimamia miradi ya mipango na ujenzi nyumba mjini imeelezea matumaini ya kukamilisha mradi wa soko la Uhuru mjini Narok ifikapo mwisho wa mwaka. Na akizungumza kwenye ziara ya kukagua mradi huo unaogharimu shilingi milioni 300 miongoni mwa nyinginezo, mwenyekiti na mbunge wa Emurua Dikirr Johana Ngeno ameelezea maafikio ya mradi huo kwa asilimia 65 kama hatua kuu, akiahidi malipo ya hela bila kufeli. Kadhalika, mradi huo utakapomalizika unanuia kujumuisha takriban wauzaji 1500.
We are doing inspection on all the projects that fall under our committee. This is a departmental committee on housing, urban planning and public works. And it's our responsibility as a committee, having allocated funds, to ensure that all the funds which were allocated in these projects are put into good use.
And we have visited a number of the ESP markets, starting from Suswa all the way to Ndulele, and here we are now in the modern market. And we want to thank the national government through His Excellency William Ruto, His Excellency Governor Ntutu. They have really done a lot of good work to bring development to the people of Narok. And we want to appreciate the leadership of this county.